Hello guys, mambo, long time no see. Sijapost siku nyingi ni kwa sababu nimesafiri, siko nyumbani na niko Dar es Salaam tangu tarehe 1 mwezi wa 10. I was here for Dr. Mengi's foundation launch, alafu baadaye nikabaki kwa ajili ya my sister's wedding ambayo iko mwezi huu. But today nataka ni share na nyie kuhusiana na kitu kizuri sana ambacho ni skincare kwa watu wenye spinal cord injury pamoja na bedsores, jinsi ya kuzuia bedsores, jinsi ya kutibu bedsores na jinsi ya kujiweka mkavu siku zote hata kama unatumia diapers. Spinal cord injury inakuwa na complication nyingi, mojawapo ni bedsore, tena ni kubwa kuliko zote. Na spinal cord injury pia inamsababisha mtu anashindwa kucontrol kibofu chake, kwa hiyo hana control na mkojo wake, muda wowote unaweza ukatoka au ukawa namna fulani tu ambayo haiko normal, kwa hiyo anakuwa analoa muda mwingi. Kwa hivyo sasa, bila good skin care kwa huyu mtu ni rahisi sana kupata vidonda, ni rahisi sana kuchubuka, ni rahisi sana kupata magonjwa na ni hatari sana. Ni chanzo kikubwa cha kwa mtu mwenye spinal cord. Bed sores ni chanzo kimojawapo kikubwa ambacho kinasababisha kifo. Kwa hiyo ni sehemu nyeti na ni kitu ambacho tunatakiwa tukizingatie sana. Sasa unawezaje kujiweka mkavu na ikiwa kwamba huwezi kucontrol mkojo wako? Kuna njia nyingi, nitawaambia ambazo mimi natumia. Mwanzo kabisa wakati natoka hospitali nilikuwa natumia catheters. Catheters ukiwa nayo wenyewe inakuensure kwamba muda wote utakuwa mkavu kwa sababu yenyewe ndio ina drain mkojo masaa 24. Baada ya kutoka hospitali nikakaa kidogo, catheters zikawa zinanisumbua, zinanipa UTI, ikabidi nizitoe na nikaanza kutumia diapers. So nimetumia diapers tangu mwaka 2013. Sasa kwenye diapers hapo ndo changamoto inaanza, kwa sababu diaper huwa inaloa na japokuwa ndio zinanyonya, lakini ikifika muda fulani inakuwa imezidiwa na pia ina joto ambalo linafanya mtu anakuwa anachubuka. So unahitaji ujitunze na ubadilishe muda kila muda. So kwa mimi hapa huwa natumia diapers na natumia kitu kinaitwa Sudo Cream. Nitakuonyesha nayo hapa, ambayo yenyewe inakusaidia kuwa mkavu. Yaani ukiipaka mahali, hata ukimwagia maji juu yake, maji yanakuwa kama yanapita juu hivi, hayatulii hiyo mahali. Kwa hiyo na Sudo Cream hiyo inanisaidia kuwa mkavu. Actually ndio hiyo pekee ninayotumia for 6 years now. Na natumia diapers ambazo ni nzuri, zinanyonya vizuri na hazichuji yani. You have to know the best diapers by, yani ni unajaribu mpaka utapata ambayo utaipenda wewe. Alafu kitu kingine ni kugeuka mara kwa mara. Ukiwa unalala, I mean, kama unatumia diapers, unatakiwa uhakikishe kwamba muda wote unageuzwa huku upande, kama umekaa unahamia kulala, kama umelala unageuza upande huu upande, yani usikae mahali pamoja kwa sababu kuna hatari unapata joto. Na kingine kikubwa ni kubadilisha mara kwa mara, yani hakikisha hailoi, mara kwa mara unakuwa unaibadilisha. Na ikitokea sasa kwa kufanya hivi unaweza usipate bed sore kabisa, ukizingatia labda umefanya mazoezi pia, unakula vizuri, unaweza usipate vidonda kabisa kwa muda mrefu. Lakini ikitokea umepata kidonda, hii Sudo Cream kwa mimi huwa hainisaidii kutoa kidonda. Kidonda ikitokea inabidi nitafute kitu kinaitwa MEBO. Hii ni dawa ya Kihindi nadhani. Ya Kihindi au ya Kiarabu, nitakuonyesha uione hapo. Ambayo hii yenyewe ikiwa na nikipata kidonda inasaidia kukikausha na pia huwa inasaidia kupandisha vile vidonda ambavyo vimechimbika, inapandisha. Na pia sometimes huwa kinakuwa kidonda changu, huwa napata vidonda na nikipata sometimes inakuwa na hivi vinavyotokana na mchubuko kwa akijachimba.
Kwa hiyo situmii MEBO, natumia iodine peke yake. Nasafisha pale kwa iodine, alafu kinabaki kisafi, kinabaki kikavu. Yaani kitu namba moja kwenye vidonda ni kuhakikisha unakuwa mkavu muda wote, alafu kugeuka muda mwingi. Unaweza ukaset masaa, kama mimi nageuka kila baada ya masaa 2.5 nikiwa nimelala na nikiwa nimekaa, yanazidi, lakini usiku yani iko hivyo kabisa. Alafu mazoezi pia yanasaidia sana kuzuia vidonda. And yeah, naomba nikuonyeshe dawa ninazozitumia. Hii hapa ni iodine, igeuze vizuri inaonekana. Hii ni iodine, hii ndo ambayo huwa naitumia. Hii naitumia kama nimepata tu mchubuko, nafuta na hii hapa, alafu nahakikisha nakuwa mkavu muda wote. Alafu kuna hii hapa, hii sasa ndo MEBO yenyewe ambayo nikipata kidonda, actually nilipataga kidonda kile kimoja kikubwa sana nilichokipata Muhimbili, kilikuwa yani ni kina sentimita nyingi, yani ni kinene, ngumi ya mtu mzima inaingia inazama. Sasa kwa hiyo hii MEBO ndo nilitumia dawa nyingi, nilitumia asali, nikatumia si vitu gani, vitu kibao, kila mtu anakuja na chake. Lakini siku nimetumia MEBO niliweka kama wiki moja kikakauka kabisa kabisa. Guys, hii video haiko sponsored kwa namna yoyote. Hii ni experience yangu mimi na hivi ni vitu ambavyo navitumia. MEBO is the best. Alafu kuna hii nyingine ambayo yenyewe naitumia kuzuia sasa kupata kidonda. Baada ya kupona kidonda nakuwa napaka hii kila siku kama mafuta. Kila siku unapaka maeneo yote ambayo nadhani yatapata maji maji, napaka hii Sudo cream every day. Jaribu kunipaka nini hapa. Nini? Ehe, paka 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 mkono. Paka paka paka. Basi achia. Kwa hiyo umeona haipotei, yani inakuwa hivi hivi hata mpaka jioni, mpaka saa ya kuoga unaikuta hivi hivi popote ulipopaka. Na ukiweka maji yanakuwa kama yanapita juu hivi. Onyesha mkono kidole chako. Inaonekana kweli? Ehe, yani iko na hali fulani hivi, yani inakuwa kama uzio fulani hivi. So yeah guys, hizi ndio njia ambazo natumia mimi kuhakikisha kwamba sipati vidonda mara kwa mara, na ni njia ambayo natumia kuhakikisha kwamba vidonda ninavyovipata vinakauka. Guys, vidonda ni vibaya, mimi vimenisumbua sana, na mwaka huu pia vimenisumbua kwa kiasi fulani. Sikujua ilikuwaje mpaka nikavipata, maana for 5 years nimeishi bila kidonda kabisa. Lakini mwaka nimepata yani kwa muda kadhaa, na vimenisumbua, vimenilaza kitandani kwa muda mrefu sana. So thank you very much. Hakikisha upate kidonda. Stay tuned kwa video nyingine, nitakuonyesha diapers ninazotumia, nitakuonyesha kila product ambayo natumia. Have a nice time. Usisahau kusubscribe. Kama una swali lolote, please liache kwenye comments down below. I love you so much. Instagram naitwa Wakonta Kapunda. Ciao.